Ambazo zinasema kwamba kocha wa Simba tayari ametua, Steven Barker. Bwana mtende tuangalie namna gani ambavyo tutazungumza na chambuzi la soka, lakini chambuzi kama amenikimbia hivi, mazingira unayaona, chambuzi ni kama amenikimbia hivi, chambuzi huyu hapa. Bwana nimemdaka. Bwana mzee wa kazi.
Bwana, Vipi tena mzee?
Mambo vipi? Kwema?
Shwari?
Kwema kabisa.
Kama kawaida.
Tusogee pale ndugu yangu. Tusogee hapa. Tusogee hapa.
Bwana ndugu yangu tena.
Bwana, hizi habari njema. Hizi habari njema kabisa.
Mbona tunatafutana tena?
Bwana, hizi habari njema mzee. Bwana, kocha la boli limetua.
Ehe.
Kocha la boli limetua.
Lipi hilo?
Kocha la boli limetua katika viunga vya Msimbazi Simba.
Lipi?
Steven Barker.
Ah. Kutoka kwa Madiba.
Madiba.
Bondeni.
Bondeni kabisa. Kocha ametua. Tuambie ndugu yangu, chambuzi la soka, chambuzi la boli, James Shabaya Sheka. Huyu ni kocha namna gani mzee wangu?
Bwana ni kocha mzuri na bahati nzuri mimi nilifanikiwa kumuona hivi kama tunavyoongea mimi na wewe pale nchini Afrika Kusini kwenye mchezo wa nusu fainali ya pili kati ya Stellenbosch na timu ya Simba Sports Club.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Na mchezo ambao ulimalizika kwa bila kufungana, tunaita ile suluhu bila kufungana.
Bila bila.
Yes, na Simba akafanikiwa kwenda kwenye hatua ya fainali na akaenda kucheza na RS Berkane kutoka kwenye Morocco. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni kocha ambaye namjua kwa kumuona na namjua pia kwa maana aina yake ya uchezeshaji. Ni kocha ambaye anapenda timu yake icheze vizuri kwa maana possessive football. Umeelewa? Possessive passive fupi, lakini mpira linatembea kwa haraka zaidi. Lakini pia ni kocha ambaye ana uwezo kutengeneza wachezaji kwa kiwango kikubwa zaidi. Unajua kuna makocha ambao wana nyingi. Kuna kocha ambaye ana uwezo kutengeneza wachezaji na wakampa mafanikio. Kuna kocha ambaye hawezi kutengeneza wachezaji ila anategemea atengenezewe then waje kumpa mafanikio kama kuchukua ubingwa. Ndio kina Jose Mourinho. Jose Mourinho hajawahi kutengeneza mchezaji. Lakini ndio kuna kocha ambaye ana uwezo kutengeneza mchezaji na ana uwezo pia wachezaji wale wakatumia na kumpa ubingwa. So Steve Barker ni kocha ambaye ana uwezo kutengeneza wachezaji na wakampa mafanikio. Leo hii Stellenbosch ni timu ambayo imekuja kujulikana hivi karibuni. Umeelewa vizuri? Imekuwa na consistency ya kucheza mashindano ya kimataifa kwa takriban miaka 3 sasa. Lakini nani ambaye kaifanya iwe na consistency kama hivi? Ni Steve Barker. Leo hii ameacha ikiwa kwenye hali mbaya kidogo, lakini tunajua, we all know that ligi ya South Africa ni ligi bora Afrika. Ni ligi ya tatu kama sio ya nne kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo ni ligi kubwa, ni ligi ambayo imefanya uwekezaji mkubwa sana kwenye upande wa matangazo, wachezaji.
Ni kweli.